Tunashukuru mpiga picha wetu kama vile mtangazaji wetu ambaye tulianza naye kwa uvumilivu mwanzo pale jana mpaka leo hivi angali hapa kwa ajili ya kuongozana ili vipindi vyote vifike mwisho. Mungu amsaidie, asaidie vile vile hata jamaa iliyobakia nyumbani. Tunapiga shukrani vile vile kwa marafiki wote, wa ndugu wetu wote, naendelea kuwapa wapongezi, maana walio wengi wameacha kazi zao kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja nasi ili tumalizie kipindi hiki cha ndoa. Asante na Mungu awabariki watu wote. Amen.
Ngabalika kwanza mundeto yekwetu yekivira nateta ku bandu boshi bemaelo bali muno na bandu benaleta benirimbe baganda kumuli mweshi sambe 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 sambe. Nateta vino bamawe n'abatata n'emisika uno yemuwene hano mwanani nangati wa mwisho Zawadi. Nateta kandi nasimira tataleza namuhuna luse kwa sababu nene nili mundu muzaifu mbele tataleza yaho nawira kwanza mukivira. Nasema hivi, mimi ndio mzazi wake Yazawa. Nashukuru Mungu sana, baba yangu aendelee na kunihurumia makosa yangu, kwa sababu mimi ni mtenda maovu, kwa sababu sikuwa natumainia kama Zawa toto yangu, bamuko wangu, bamanyana yangu, bapasteri gisi balihubiri, pasteri ndio gisi na stahili kuhubiri vile, na mwenye hatasikia ule ni mtenda maovu. Sasa siyui nilikuwa na mwimbo moya kidogo, haiko mwimbo ya kanisa bo. Naomba jamaa yangu yote tushindikize Zawa. Mkuya hapa mwe wote, mkuye mwe wote. Sasa zinaenda, sasa zinaenda, sasa zinaenda, tuzunguruke. Anza huyu ni mdogo yangu, tutafuatana huko. Badada yangu mkuye huko, badada yangu mkuye huko, batoto yangu nabo baikale kule. Mwe ndo mwe wote hapa bo tutaimba sasa. Tuimbe mwimbo nani wabona yagihiana.
Sawa na.
Bo tuko kale kamwimbo kadogo kakwetu nigisi turuhusu kanisa, nafurahi sana. Awe! Awe! Nani wabona yage yana e. Yani wabona yage ya tugeuze. Kalanga e. Genda kulira. Kumulanga e. Yage yana e kumulanga la. Kumulanga langa e. Bona yage yana e kumulanga langa e. Kumulanga langa e. Bona yage yana e kumulanga langa e. Kumulanga langa e. Bona yage yana e kumulanga langa e. Yage yana e. Tugende.
Kumulangalanga nani wabona yage yane kumulangalanga. Twahwa vivyo twahwa. Mwakole! Mwakole kali. Asante sana. Bo. Bo na kwa mkutano yote. Na ingine neno nitaongeza, batu wanaweza kusema hivi, bale bavira bakina gahalira takyo kindu twabona twehe zawadi ya zawa twayo niyo kwage na tukwa kikina kandi makina ge kwetu. Asante sana.
Haleluya, haleluya. Tunakaribisha mtangazaji, karibu, karibu mtangazaji. Kisha mtangazaji, tunasikia wimbo wa kwaya wa kufunga.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuwa na kipindi kizuri cha kuarifu mkutano yale ambayo yanayosalia kwa mchana wa leo. Bwana tukuzwe sana. Shukurani zetu za kwanza na tangazo letu la kwanza linasema Kristo ni Bwana, tumpepee. Heklora. Amen. Tangazo letu la kwanza linahusu marafiki wa kanisa hili la mahali, ya kwamba Jumapili ijayo kama vile kawaida tulivyozungumzia, tutakuwa na ibada la meza ya Bwana, tutabariki watoto na tutabatiza ikiwa watu watajitokeza. Bwana asifiwe sana. Tangazo la pili linahusu ya kwamba ibada hilo huenda lilikuwa likiandaliwa kuwa katika parokia ya Kiaya, lakini kulingana na sheria za serikali kuhusu ugonjwa wa COVID-19, sherehe hiyo hatuwezi kuchangamana kinyume cha taratibu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo shirika parokia Kiaya wataingilia kwao na sisi tutakuwa hapa ili tumpe Kaisari yaliyo yake. Bwana asifiwe sana. Marafiki wa Kiaya walio ndani wasikie ya kwamba hatutakuwa sote hapa wala hatutakuwa sote Kiaya, isipokuwa kila parokia itaingia mahali pake penyewe. Bwana asifiwe. Tangazo la pili linasema ni shukurani sasa kwa baadhi ya marafiki ambao wamekwenda kutushiriki. Tunakuwa na shukurani kubwa sana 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 kuona baadhi ya watu, vijana, wa baba, wasichana, wavulana, watumishi wa madhehebu tofauti, mmekuja baada ya kusikia mwaliko ya kwamba kwenye kanisa la marafiki kuna sherehe ya kuunganisha mume na mke. Mmeacha shughuli zenu zote, huenda muda wa siku mbili au siku tatu mmetushiriki, na hiyo ni kazi kubwa sana ambao sisi marafiki hatuwezi kuwalipa, lakini tuna imani ya kwamba kazi yeyote mnayomtendea mmoja wa waamini wa Bwana, Bwana mwenyewe atawalipa, na jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sifa tumpe Bwana. Tunakuwa na marafiki kama vile walivyotajwa marafiki wa jamaa la mama yetu Zawadi. Tunasema asante kwenu kwa kuacha shughuli zenu kuwa pamoja nasi, kujiunga, kutuongezea umate wa kusherekea kwa vigelegele kwa ajili ya ibada la kanisa. Mungu awabariki na Mungu awazidishie malezi haya katika utukufu wa Kristo aliye mwombezi wetu. Sema amen. Tunasema asante kwa jamaa la mchungaji ndugu yetu Baba Mzee Ngoma wa Hindi kwa kuvumilia, kumfundisha, kumwadibisha, kumhekimisha hata kufikiria kwa hatua hii. Mmetoka mahali tofauti ambapo huenda njia haiwaruhusu, lakini pamoja na hayo Mungu amefanya ishara na miujiza. Mungu awabariki na wazidishie hekima ya kutenda kama na hivi kwa wale wengine wanaosalia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema asante pia kwa kanisa mzima, wazee wetu, kadiri mnavyopokea na mlivyopokea na mnavyofanya kazi hii, asante wazee, na Mungu awabariki na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haya ni matangazo yetu machache tu.
Na tangazo la mwisho nitakwenda kumuita yule anayehusika na mlo ama protocol, atawasili hapa ili awape utaratibu gani ambao tunaweza kutumia wakati tutagawanya chakula kidogo ambacho kimetayarishwa kwa ajili ya harusi. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu rafiki yangu uarifu mkutano.
Hivi watu wafuatao watasaidiana na protokole kwa kupanga chakula. Tuko na rafiki Mwene Bato, tuko na rafiki Mwene Bato Richard, tuko na rafiki Wilole, tuko na rafiki Amisi, tuko na rafiki Sifaneli, tuko na rafiki Anje Mutwa, tuko na rafiki Francoise. Hao watasaidiana na protokole kwa kupanga chakula. Na tuna utaratibu huu, tutakuwa tunatumia wawili wawili kusahani moja, kwa sababu sahani ni ndogo. Tutakuwa tunatumia watu wawili wawili kusahani moja. Na kisha ibada tutakaa kwanza nje ili tupatie wahusika wa protokoli kwa kupanga viti vizuri vya mtaikalia kwa kutumia chakula. Basi asante kwa usikilivu mwema.
Ubatumi alono lusuku tulimukanya babucha bose bali mbo bisiba bikendi babunkwa lumbulwa baba ndogo mlala badada liete na baba Mariamu na bange bose bale ubulayo mungina mikwatelecho ili batu atelecha tunatani kama ni umene ombe abalele tumukelelela ikanya jamaa yose yetu ya ama itasangana nayo ano olono lusuku uyo elerono mambo obibyo tumutani umene ombe anakashe onaki aelelebo mwingina ibano mtema wikambirira londo alite ano mwingina ibunde ubibyo tulimukanya mkutano wose wasangana ano oluno lusuku mana makanisa mose mbalimbali na balase watoshitwalika mwingine no mambo numbakato awa omuchungo na Mungu atu atelecha ubibyo tulimukelela omuchunge nikanya bose bawala hano na mwingine bibyo twatani kama ni umwakole ule bose msangano wasangana hano na yashikala tole sasa twashikala sasa na tuisakano tube na lukendo luya lusenda tuyoelela mambo sasa waibunde mbakono toshile ne wano oshile mambo wa kanisa ama wa ibunde ya mtima obiyo tumutani kama niwo mkutano wose malu wose wasangana mwene ombe abaelele nabatende ele naobe waetono mambo mwene ombe nobe atende elube byokibe mutumia na byose bimutumia byele lunobe bibo tulimukanya lele manga na aline wobi mtongoma Revera Pasteur Ngoma waindi munyaka iwa toa shukrani ubandana mambo wose uba utumia twatani bukama mwene ombe awelele unaweza kuwa na.
Mungu ananitendea, ananibariki. Nasema asante sana kwako. Sina mengi ya kukuambia, ndaendelea kukuambia. Nasema asante sana, asante sana. Nashukuru Mungu sana wale ulinitendea, uzawadi ulinitumia na kufanya. Nasema asante sana. Ndakuongelesha ingine siku, kwa leo sina maneno ya kukuongelesha, ndakuongelesha ingine wakati. Nasema asante sana.
Vivyo vivyo ali yondo alinoti nilimuelela itenda nibwe tulemokocha manga obyose byaetana wono msangano waluno suku obanda na iunganisha weto mwana ulemobochiwa Ngoma Wahindi na mwana nake ulemobochiwa Zawadi mse wababila obibyo tulemokocha radio yeto yabobila SK obanda SK pata obyose bilya makole manga o achi abalo bale anetu yanja meshi mpaka lono losuku makole manga ocho ono mambo wose makolo babotwa bose longe bale o Bulaya batata na bama nilemukelelela imukocha nitenda niwe mube na ntema nte ono tokeleleli ba omo benu bale oo na bechu bale ono makole makole nalonge Toswakelwe betu bose umo.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Wanadamu adui zako,
Watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
we mama, we baba, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu ndugu wewe, yeah.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Adui zako, oh.
Watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
We mama, leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu. Ipo siku watabaki wanaulizana, ipo siku watabaki wanaulizana. Wewe kaa vizuri na Mungu, katika familia ya Yese na nangejua, katika familia ya Yese na nangejua wewe, Daudi angeitwa kuwa mfalume, Daudi angeitwa kuwa mfalume. Ndugu zake walishangaa, walishangaa wakati wa kuinuliwa kwake, walishangaa. Wewe kaa vizuri na Yesu, Wewe kaa vizuri na Yesu, Wakati unabeba mapacha wataulizana, wakati unavishwa pete kidoleni watashangaa, wakati unapata biashara China wataulizana, wakati unafaulu masomo watashangaa. Wewe mwamini Yesu, mwamini Yesu, wanadamu watabaki wanaulizana.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Wanadamu adui zako,
Watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
we mama, we baba, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu ndugu wewe, yeah.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Adui zako, oh.
Watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
We mama,
Mungu akifanya vitu anafanya kwa ukubwa mpaka watu wanashangaa. Mungu akifanya jambo anafanya kwa ukubwa mpaka watu wanashangaa. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa upendo, Mungu anafanya vitu vya ajabu. Waliokataa watabaki wanashangaa, waliokataa watabaki na kigugumizi. Oh, Mungu, Mungu we, Mungu we.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
wanadamu adui zako,
Watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
we mama, we baba, mwamini Yesu, Mwamini Yesu Baba, mwamini Yesu ndugu wewe. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu ana